Watoto, asanteni akina mama. Kwa nini ubaki nyumbani? Njoo ulaki msalaba huu, msalaba ambao leo unakwenda kuweka uponyaji ndani ya nyumba yako, msalaba ambao leo unakwenda kukupa utajiri tele katika nyumba yako, msalaba ambao leo unakwenda kuweka farakano ndani ya nyumba yako, msalaba ambao yule mtoto ambaye umemtupa kwa miaka 10 apone, leo msalaba unakwenda kuponya. Kumbuka ya kwamba Yesu Kristo alikubali kupata aibu juu vijana, twende kwenye kanisa la Bikira Maria Mama wa Mungu, ndipo msalaba huu unakwenda kutenda rasmi takribani dakika 30. Usiogope. Asante mama, asante kwa kumtoa sadaka.
Hiyo kubwa juu ya msalaba huu mtakatifu wa Jubilei 2025. Umeleta neema, umeleta baraka katika familia zetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu na hata katika mahangaiko yetu ya kila siku. Mungu atatupa neema, atatupa baraka. Lakini sambamba na hilo, napenda nitoe shukurani nyingi na za dhati kabisa kwa katekista wetu Makifu, makatekista wote na viongozi wa halmashauri ya walei kwa kujipanga vizuri kupokea msalaba huu mtakatifu. Tunawashukuru na Mungu mwema awabariki. Hatuna namna, tunajua mlitamani pengine ukeshe hapa, fanye misa hapa, lakini ratiba inatubana kwa sababu msalaba huu wanausubiri wenzetu ndani ya parokia hii, lakini bado parokia nyingi wanautazama na wanausubiri huu msalaba kwa hamu. Kwa hivyo tutatoka hapa tutaenda kwa ndugu zenu wana Matambalala. Baada ya hapo tutaenda pia kwa ndugu zenu wana Tungamalenga. Basi pale msalaba utalala pale, tutafanya misa takatifu, na kesho asubuhi tutakwenda kuuchukua, utalala pale Kigango Mama Mapogoro, na baada ya hapo kesho yake tutaenda pia kwa ndugu zenu wana Idodi. Baada ya hapo kwa kweli Jumanne tutaukabidhi kwa parokia jirani ya Kidamali. Hapo tutakuwa tumeuacha msalaba kwa parokia nyingine. Kwa hivyo kwa kweli tunawashukuru wana Makifu. Mungu mwema awalinde.